Bajeti, vitabu vya bajeti zote hizi zimewekwa na vifungu vipo na iliridhiwa. Ila ninachokijua hawa ndugu zetu wanaomba ubunge saizi bungeni huwa hawakai, wanatoka. Na nyinyi ni mashahidi, hawajaanza kutoka leo. Unakumbuka mara ya kwanza walitoka, waliambiana watu wazima wanaume, piga plasta mdomoni hivi, wakapiga plasta hivi. Wenzao wanajenga hoja za kujenga nchi, wao wametandika plasta, plasta nafunga kidonda, wameweka mdomoni hivi. Baada ya hapo ikawa ndo mtindo wao, wanatoka. Na wakitoka chako ni chako. Dodoma mnapajua, wakitoka tu bungeni, step break ya kwanza, chako ni chako. Ndio wamekaa pale, ni manywaa kwenda mbele. Hata wakati wa corona, wakati Rais Magufuli anasema tutamtegemea Mungu na tutavuka na tutashinda, hawa walisema hatutakwenda bungeni, tutatoka nje, tutajifungia nyumbani. Tukasema basi bora wakajifungia nyumbani tutapoa. Walijifungia nyumbani, chako ni chako. Ndio kule kiongozi wao mnakumbuka akapiga ile sarakasi akategua mguu, wakuja kumpima palujoni imejaa ndani ya mwili. Si mnanielewa vizuri? Sasa watu kama hawa ni watu serious wa kuongoza nchi hii. Chama cha Mapinduzi kwenye masharti ya wanachama tunapiga vita mtu mlevi. Unakuwa na chama cha siasa kimeweka mgombea, una mwenyekiti wake pale mtu mlevi, amekimbia bungeni kujadili namna gani tutaishinda corona, anajifungia nyumbani alafu anakwenda chako ni chako kupiga manywaa. Hakuwezi kuwa na chama serious hapo, hakuna. Sasa ni hame kwenye eneo hilo. Liko jambo lingine wamelizungumza hivi karibuni, ni bahati mbaya sana, na nafikiri wanatapatapa kwa sababu wanajua tumewashika pabaya. Nikizungumza lugha hii inafahamika vizuri. Kwenye uchaguzi huu wameingia kwa wamachinga, wajasiriamali wadogo, vitambulisho vitafutwa. Hivi nyinyi mnawajua wale wajasiriamali tumetoka nao wapi? Unajua kwa unauliza, unajua sisi tumetoka nao wapi wale? Wale tumetoka nao, mama anayeuza ndizi kichwani anazunguka pale Nyamagana, mama anayeuza uji anazunguka pale Mtendeni Kariakoo, kijana anayeuza madafu pale mtaa wa Lumumba Dar es Salaam, mama lishe pale Babati mjini, akipita mgambo wa halmashauri ni shilingi 300, 400, 500 mpaka buku sehemu nyingine kwa siku. Haya, tupige hesabu ili muelewe tuliko watoa wale wajasiriamali. Wale hamwezi kuwapata, hamwezi, imeshakwama, ishaisha, imeisha ile. Hivi shilingi 500, nichukue 500 tu mara 30 ni 15,000, mara 12 ni 180,000. Huku ndiko tuliko watoa wajasiriamali almaarufu wa machinga, ndio tuliko watoa huku. Rais Magufuli akasema kuanzia sasa kwa mwaka mzima ni shilingi 20,000 tu. Yaani tumewatoa kulipa 180,000 na sasa analipa shilingi 20,000 tu kwa mwaka, na akauze kokote kule, provided kwamba isipokuwa ana kitambulisho chake cha mjasiriamali. Waanza kupiga sarakasi, oh, kwa hiyo ile hela imeenda wapi? Unajua wewe, angalia wajasiriamali walivyopendeza siku hizi, mpaka Moshi embe zimepangwa kwenye pavement barabarani, embe zimepangwa, wamama wamependeza na miamvuli. Ndio uelewe Rais Magufuli kwa nini watu wanyonge wanampenda, kwa sababu anajua lugha yao, anajua changamoto zao, anajua shida zao. It is too late now kusema tukija tutafuta vitambulisho. Kwa hiyo utafuta vitambulisho ili turudi kwenye 180,000. Tena nimeweka wastani wa shilingi 500 tu. Mambo ya ajabu kabisa. Hii kitambulisho kimerasimisha wajasiriamali ambao walikuwa hawana kutambulika. Unakumbuka tulianza kuhangaika kurasimisha biashara za wanyonge kwenye Mkurabita. Kitu kimoja tumefanikiwa kwenye kurasimisha biashara za wanyonge ni pamoja na kutoa utambulisho mahususi kwa mjasiriamali ambaye hana address, hana anwani.
Kwa mjasiriamali ambaye huwezi kumwamini kwa sababu hana kitu cha kumwaminisha kwamba huyu anaaminika. Leo tumesema mjasiriamali mpatie kitambulisho kwa 20,000, mtoe kwenye shilingi 180,000, mtoe. Nikisema hapa kwa shilingi 1,000 itakuwa ni shilingi 30,000 mara 12, unapiga hapo hesabu unazipata mwenyewe 360,000. Nikasema hapana. Sasa hawa wajasiriamali wakina mama wote wakiwa na kitambulisho wanaingia moja kwa moja halmashauri. Tukaenda bungeni tukapitisha sheria pale kwamba wakina mama, vijana na ndugu zetu watu wenye ulemavu wapate pesa za halmashauri, mapato yale makusanyo ya ndani yanakusanywa na serikali ya CCM, wapewe hizo pesa tena bila riba, na ukipewa leo utaanza kulipa baada ya miezi 4. Kigezo, we mjasiriamali na kutambua vipi? Na kitambulisho. Watu wamerejeshewa heshima nyumbani kwao. Au unakuja leo unataka kudandia treni kwa mbele, utapata tabu wewe. Tuondoke kwenye hilo.